Thank you, thank you. As usual, tumefika hapa tena tukitaka kusikiliza neno la Bwana kama vile Mungu ametutayarishia siku ya leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nampenda Mungu sana sababu ni kunihurumia, alinihurumia akanitoa kule nilikuwa nimepotelea kwa maisha ya ulimwengu, naye akanifanya mmoja wa watoto wake na akanifanya mmoja wa warithi wa ufalme wake. Nafurahia sana kujuana na huyu Mungu sababu kweli ndio naonaga zamani nilikuwa kwenye giza, lakini saa hii niko kwenye nuru, na kweli nuru imeng'aa ndani yangu na kwa maisha yangu. Siwezi regret sababu ya kuokoka, sababu kweli kwa wokovu kuna raha, kwa wokovu kuna tumaini, na kwa wokovu kuna amani. Yesu akirudi juu mbinguni aliambia wanafunzi wake, na waachia amani. Kweli ni amani yenye haijulikani na watu wa dunia. Ndio unaonaga mtu sababu kuna kitu amekosa ndani yake. Watu wengi hujaribu kuitafuta kwa njia mingi, lakini hiyo amani haipatikanangi. Wengine wataenda kwa pombe, wengine wataenda kwa madawa ya kulevya, wengine kwa bangi, wakifikiria hiyo kitu wanasikia juu mtu anasikia kweli kuna kitu amekosa ndani yake, lakini mtu hajuagi ni nini. Hata akienda huko anasikia bado sijaridhika, sababu mtu hana Yesu kweli hanaga amani. Na kweli hiyo amani ikikosa, ndio unaonaga watu wengi wakijaribu kuitafuta, lakini hawajui ni nini wanatafuta. Mwishowe wanajikuta bado hawajaridhika. Lakini ukijuana na yeye kweli unakuwaga na amani, amani tulivu ndani ya moyo, amani yenye huwezi hata kuambia watu inakaa namna gani, wewe ndiye unaisikia. Kwa hivyo kuja kwake Yesu ili ujue ni amani gani na kuambia mambo yake. Na leo nataka tuingie katika mafunzo yetu ya Biblia kama ilivyo kawaida na desturi. Na mafunzo yetu ya Biblia leo tunaongea kuhusu Shetani. Watu husikia tu Shetani, Shetani, lakini leo nataka tujue Shetani ni nani. Jina Shetani limetolewa kwa jina la Kilatini Satanas, linalomaanisha mpinzani. Hiyo ni maana ya Shetani kutokana kwa jina la Kilatini Satanas linalosema mpinzani. Mpinzani ni mtu yeyote mwenye kupinga. Yeye ukiwa wengine wakiwa pande hii, yeye anataka kuwa pande hii. Huyo ni mpinzani. Shetani pia anajulikana kama Ibilisi kutoka kwa jina la Kigiriki Diabolos linalomaanisha anayetenganisha. Kwa hivyo kulingana na Shetani majina yake, yeye ni mpinzani kutoka kwa jina la Kilatini, na yeye ni mtenganishi kutoka kwa jina lake Ibilisi, jina la Kigiriki. Lakini sababu tunataka tujue Biblia, na ndio tunasema yetu ni mafunzo ya Biblia. Sasa tutaulizana Shetani ni nani kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia, Shetani au Ibilisi ni malaika aliyeasi na kiumbe halisi wa roho ambaye alikuwa mmoja wa viumbe wakubwa wa Mungu, lakini alichagua uovu.
Akawa mtawala wa ulimwengu huu wa giza, anayepinga Mungu, anayewadanganya wanadamu na baba wa uongo, akijulikana kama Lusiferi, mkuu wa giza, na Beelzebubu akiongoza jeshi la mapepo walioanguka. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Shetani ni kiumbe halisi. Kwa hivyo ni kiumbe unaweza ona, kiumbe halisi sio kufikiria ama kitu ya kufikiria, ni kitu iko. Kwa hivyo unaweza muona. Kwa hivyo kuna mahali anakaa juu kitu halisi, kuna mahali kiko. Na Biblia imetuambia alikuwa mmoja wa viumbe wakuu wa Mungu, lakini kutoka ndani ya moyo wake akachagua kumpiga Mungu, na ndio maana tumeona jina lake Satanasi linasema mpinzani. Akachagua uovu na Mungu hapendi uovu. Kutoka hapo wakategana na Mungu, ndiyo naye akakuwa mteganishi. Kwa vile walitegana na Mungu, na yeye kazi yake ni kuteganisha wanadamu na Mungu ili wafanane na yeye. Lakini ujue yeye ni uamuzi alichukua yeye binafsi, lakini anataka na sisi tumfuate, lakini ni yule atakubali kumfuata. Biblia tena inasema yeye huwadanganya wanadamu na yeye ni baba wa uongo, akijulikana pia kama Lusiferi, mkuu wa giza, na Beelzebubu akiongoza jeshi la mapepo walioanguka. Kwa hivyo hakuanguka peke yake, bali walianguka wakiwa wengi. Naye sababu ni yeye alianzisha hiyo uovu, akawa mkubwa wa wale walianguka naye, ama akawa mkubwa wa wale wapinzani wenzake. Sasa tunaulizana, je, Shetani ni kiumbe halisi? Tumesikia ni kiumbe halisi, lakini Biblia inafafanua Shetani kuwa kiumbe halisi ambaye yuko katika makao ya roho. Ni kiumbe halisi, lakini huwezi muona na hii macho ya mwili, sababu anaishi katika ulimwengu wa kiroho. Usifikirie ulimwengu wa kiroho uko mbali sana. Ulimwengu wa kiroho unakuaga tu huku tulipo, lakini huwezi ona. Kuna mambo mingi hii macho yetu haionangi. Huku kuna vitu mingi sana zinapitanga, lakini huwezi ona na hii macho ya mwili, isipokuwa Mungu akufungue uone na macho ya kiroho. Ndio utaona hiyo mambo yako kwenye roho, utaona malaika, utaona mapepo, hata shetani utamuona. Lakini Mungu atakufungua ikiwa hilo jambo litamtukuza. Sio mambo yote Mungu hufanya na sio mambo yote Mungu anatakaga tuyajue. Kama jambo halitamtukuza Mungu, yeye anaonaga halina maana hata kwetu. Mtasoma katika Ayubu 1:6 tuone kama kweli Shetani ni kiumbe halisi. Nayo Ayubu 1:6 inatuambia, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Kwa hivyo tumeona Shetani ni kiumbe halisi, sababu kuna wakati wana wa Mungu nao ni malaika walienda mbele za Mungu, naye Shetani pengine akajificha katikati yao. Ujue anajua njia ya kwenda kwa Mungu, naye akawa ako katikati yao wakimtembelea Mungu. Ayubu 2:7 inaendelea kutuambia, basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hadi utosi wa kichwa. Kwa hivyo tunaona ni kiumbe halisi, sababu tumeona hata akitoka mbele za Mungu. Kwa hivyo akatembea ama akatumia usafiri wowote yule alikuwa atumie, na akaenda kumjaribu Ayubu. Mathayo 4:8-10, tukijua tu kama Shetani ni kiumbe halisi, inatuambia kisha Shetani akamuongoza Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima ulio mrefu sana na kumuonyesha falme zote za ulimwengu na vitu vya kupendeza vilivyomo ndani. Shetani akamwambia Yesu, ukiinama na kuniabudu nitakupa vitu hivi vyote. Yesu akamjibu Shetani akamwambia, ondoka kwangu Shetani, Kwani maandiko yanasema umwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Tunaona tena ni kiumbe halisi, sababu anamjaribu Yesu, na vile Yesu naye ni kiumbe halisi, walikuwa wanazungumza wakijibizana. Naye Shetani akaambia Yesu amwabudu, naye Yesu akamshinda na maandiko, akamwambia imeandikwa. Na hii ndiyo njia nyepesi zaidi ya kumshinda Shetani. Akikwambia fanya hili jambo, aidha kwa kupitia kwa mawazo yako, mwambie Shetani, imeandikwa usifanye hili na hili. Shetani atakunong'onezea kwa kichwa yako, masikio, akwambie iba hii kitu ya mtu fulani, na hata jua. Mwambie Shetani, imeandikwa usiibe. Wakati Shetani alisikia hivyo, kama Yesu akimwambia hapana, sitakuabudu, lakini akisikia imeandikwa, anajuaga amri ya Mungu ndio ya mwisho, na Mungu hufuata neno lake, na anajua neno la Mungu hudumu milele. Kwa hivyo akajua kama anajua imeandikwa hivyo, kweli anajua naenda kinyume na vile Mungu amesema, na Mungu ndiye mwenye nguvu zote. Akajua kumbe amenigundua. Na we hata mtu yeyote yule mnatembea na yeye akikwambia utende mambo yenye unaona, unajua ndani ya mtu hata kama hajaokoka ama ameokoka, kuna kuwa na hiyo karoho ya Mungu iko ndani ya mtu, kila mtu. Na kila mtu akitenda maovu, hata kama hajawahi hubiriwa, hata kama hajawahi sikia amri za Mungu, huwa anajua ni maovu anatenda, ndani yake anajua. Na wewe ukiona mtu akikwambia mwende na mienendo yenye unasikia ndani yako haiendanishi na Mungu, mwambie imeandikwa. Hata huyo mtu siku hiyo anaweza kuwa anatumiwa na Shetani. Imeandikwa usiibe, imeandikwa imeandikwa usimwekelee mtu maneno ya uongo. Na hiyo ndio njia pekee yenye utakuwa unamshinda Shetani na kumfurahisha Mungu. Sasa nataka tuone sifa tano za Shetani na jukumu lake. Shetani yako na sifa tano na jukumu lake. Na sifa ya kwanza ya Shetani ni malaika aliyeasi. Alikuwa malaika mzuri sana, lakini kwa kiburi alijaribu kumnyang'anya Mungu, akawa adui wa Mungu na akafukuzwa mbinguni. Shetani alikuwa malaika kama wale malaika wengine, akiwa anaenda na mienendo ya kumfurahisha Mungu, lakini ndani yake akaingiwa na kiburi. Kiburi hufanya mtu, hata mwanadamu akiingiwa na kiburi, anaonaga yeye tu ndiye anafaa, anaona watu wale wengine hawana maana ama sio watu wa kiwango chake, anajiona akiwa juu sana. Naye Shetani alipoingiwa na kiburi, akaona pengine kama wametoshana na Mungu, ama akaona kama hata Mungu ako chini yake, na hapo akawa adui wa Mungu na akafukuzwa mbinguni. Tutasoma ni wapi imeandikwa katika Biblia tujue kama kweli alifukuzwa mbinguni. Ufunuo 12:7 mpaka 9, nayo inasema, kisa kulikuwa vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake walipigana na joka, nalo joka na malaika zake wakapigana na Mikaeli pamoja na malaika zake. Lakini joka na malaika zake hawakuwa na nguvu za kutosha kushinda, na hivyo wakapoteza nafasi zao mbinguni. Likatupwa chini kutoka mbinguni. Joka hili kubwa ni nyoka yule wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani, anaye udanganya ulimwengu wote. Joka na malaika zake walitupwa duniani. Kwa hivyo Biblia imetuhakikishia kweli Shetani alikuwa anaishi mbinguni, na hapa vita imetokea katika Ufunuo 12:7 mpaka 9.
Na vita ikawa inaongozwa na malaika Mikaeli na malaika wengine wenye alikuwa anaongoza. Nayo vita ilikuwa kati ya Mikaeli na Shetani, Mikaeli na jeshi lake na Shetani na jeshi lake. Lakini Shetani wakawa hawana nguvu na wakashindwa, wakafukuzwa mbinguni, wakatupwa huku duniani. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Shetani ni kiumbe halisi, malaika aliyewaasi na anaishi huku duniani. Sifa ya pili ya Shetani ni mtawala wa ulimwengu. Anatajwa kama mtawala wa ulimwengu huu na mkuu wa giza, akitumia udanganyifu na ishara za uongo kuwapotosa wanadamu. Kwa hivyo Shetani ni mkuu wa giza, na mambo yote mingi yenye inafanyiwa kwenye giza. Unajua kuna mambo watu hufanya yenye saa hii ukiwaambia wafanye na usiku walikuwa wanaifanya hawawezi kubali. Mwingine hata ni yeye alinyoga mtu usiku na akaua. Mahali fulani alimjifichia, lakini saa hii ukimwambia aende hapo na kuna watu wanapita, ajifiche tena anyoge mwingine, hawezi kubali, juu alikuwa anatawaliwa na mkuu wa giza na ndiye Shetani, na anajua vile anafanya ni baya, na ndio maana analifanya usiku asionekane na watu. Katika Wakorintho wa pili 4:3-4 inatuambia, na hata kama injili yetu imefichika, basi imefichika kwa wale wanaopotea. Kwa upande wao, Mungu wa dunia hii ametia giza akili za wasioamini, ili wasione mwanga wa injili ya utukufu wa Kristo ambaye ana sura ya Mungu. Kwa hivyo tumeona hata wale hukataa hii injili na wamekataa kuokoka, wametawaliwa na Mungu wa hii dunia, na tumeona Mungu wa hii dunia ni Shetani, na yeye ndiye Mungu wa giza. Ati huyu Mungu wa dunia katika Wakorintho wa pili 4:4 inasema, kwa upande wao Mungu wa dunia hii ametia giza akili za wasioamini. Wewe mwenye hujawahi amini Yesu ni Bwana, huyu mkuu wa giza ametia giza akili yako. Ndio maana kila wakati ukiona mhubiri akihubiri, hakuna jambo mzuri unaonanga kwake, unaanza tu kuongea mabaya, hata kama haja unasikia anataka sasa tumpe pesa na hajakuitisha. Badala usikilize akikuitisha pesa ukose kutoa, unaanza kuongea yale mabaya, huoni hata kitu kizuri. Biblia inasema akili yako imetiliwa giza na huyu mkuu wa giza, ili usione mwanga wa injili ya utukufu wa Kristo. Amekutia giza usione mwanga, na utabaki kwenye giza ukiongozwa na huyo mkuu wa giza. Usione mwanga wa Kristo ili uongozwe na mkuu wa mwanga akuonyeshage tu mambo yenye inaletea Mungu utukufu. Sifa ya tatu ya Shetani ni baba wa uongo. Yesu alimuita mwongo na baba wa uongo, akionyesha tabia yake ya udanganyifu. Kwa hivyo Shetani hakuna wakati atakwambia jambo la ukweli. Hata wakati alikuta Adamu na Eve pale katika shamba la Edeni, aliwaambia hata mkikula hili tunda hamtakufa. Lakini walikufa. Saa hii wako wapi? Kwa hivyo yeye ni muongo na tabia yake ni tabia ya udanganyifu. Yohana 8:44 inasema hivi, Yesu alikuwa anaongea na watu na akawaambia hivi katika Yohana 8:44, ninyi ni watoto wa baba yenu Shetani, kwa hiyo mnapenda kufanya maovu kama yeye. Tangu mwanzo yeye alikuwa muuaji na hana uhusiano wote na mambo ya kweli, kwa maana hana asili ya kusema lililo kweli. Shetani anapodanganya anadhihirisha asili yake, kwa kuwa yeye ni mwongo na ni baba wa uongo. Unajua watu wanaonaga kudanganya ni kawaida tu. Unapigiwa simu, halo, Na dakika 5 tu ulikuwa umepigwa na mwingine ukasema Bwana asifiwe. Uko wapi? Uko kwa gari bado inatembea. Unasema niko Mombasa na uko town Nairobi. Watu kwanza wanaonaga kudanganya na simu ni kama ni maendeleo. Huyo mtu angekuwa Mombasa umuulize ako wapi tena angekwambia ako Kilifi. Kuna watu wako na hiyo roho. Na tumeona kuongea uongo wewe unakuwa mtoto wa Shetani na mnafanana na yeye akiwa baba yako. Kuna mtu hata mwingine tulikuwa kanisani na ati ni mhubiri, anapigia mtu simu anamwambia, tuma hiyo nguo ya mtoto ako na birthday, sijui Thursday ama alisema siku gani yote ile alisema. Alipokata simu anaambia huyo mtoto, hakuna birthday, ni uongo na mdanganya, ndio aitume haraka. Na saa hiyo amekalia kiti ati kwa madhabahu ahubirie watu. Na nikashindwa sasa huyo mtoto amepanda mbegu gani ndani yake. Anamwambia namdanganya, si umwambie tuma hiyo nguo ya mtoto haraka inatakikana. Sasa nikaona hapo kumekuwa na question mark. Hata kama we unasema we ni mhubiri, na tena unasema namdanganya, we unaona watu wanaonaga dhambi ni usherati na kukunywa pombe, hata kuongea uongo, hiyo ni dhambi juu unaongozwa na mkuu wa uongo na ndiye Shetani. Sifa ya nne ya Shetani, mpigaji wa Mungu. Sifa ya nne ya Shetani ni mpigaji wa Mungu. Lengo lako ni kudhoofisha ufalme wa Mungu na kuwaongoza watu mbali na Mungu. Kwa hivyo Shetani hakuagi na lengo lingine. Yeye anatakaga tu watu wafanye yale mambo yenye humfanya Mungu akasirike, ili hao watu awapeleke mbali ama awatenganize na Mungu au wawe hawako pamoja na Mungu, ndio aweze kuwamaliza. Juu Shetani anajua Mungu ndiye huzuia watu wasidhulumiwe na yeye, na anajua mkitengana na Mungu sasa utakuwa uko peke yako na atapata nafasi mzuri ya kukuangamiza. Tusome Yohana 10:10. Mwizi huja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu. Nimekuja ili watu wapate uzima, uzima ulio kamili. Huyo ni Yesu alikuwa anaongea akiwa anamsimamia Mungu. Naye huyu mwenye anasema mwizi sio mwingine ni Shetani. Naye hukuja kwa nia ya kuiba, kuua na kuharibu. Na sababu ni mpigaji wa Mungu. Yesu akasema amekuja ili watu wapate uzima, uzima ulio kamili. Lakini Shetani amekuja ili watu waangamie na wakufe, sababu yeye ni mpigaji wa Mungu. Mungu akitaka akupee uzima wa milele, uishi milele na yeye, naye anataka usipate huo uzima, uishi maisha ya mateso kwenye moto wa jehanamu. Sifa ya tano na ya mwisho ya Shetani ni anawashawishi watu dhambi. Shetani hushawishi watu watende dhambi, aidha kwa kuingia katika akili zao, wakimfungulia mlango. Hata kwa akili huwa anaingia, unaanza kuwaza tu mambo maovu na unaona tu kutenda maovu ndio tu inakufurahisha. Na tutasoma katika Luka 22:3-4, inatuambia hivi: Shetani akamuingia Yuda aliyeitwa Iskariote, mmoja wa wale wanafunzi 12. Yuda akaenda kwa makuhani wakuu na wakubwa wa walinzi wa hekalu, akawaeleza jinsi ambavyo angeweza kumsaliti Yesu. Tunaona Shetani hushawishi watu dhambi. Na hapa tumeona mfano mmoja, Shetani akimshawishi Yuda ambaye aliitwa Iskariote, akamshawishi akiingia ndani ya akili yake, akamuingia. Juu Biblia ikasema Shetani akamuingia Yuda. Kumbe Shetani huingia ndani ya watu.
Lakini yeye huingia ndani ya watu namna gani? Ukimfungulia mlango. Yuda alikuwa tayari amefungua mlango ili atawaliwe na Shetani, sababu Biblia huwa inatuambia yeye alikuwa mwizi wa pesa za hazina zenye walikuwa wanaweka hiyo kanisa yenye ilianzishwa na Yesu na wanafunzi 12. Yeye ndiye alikuwa mweka hazina, naye akawa na tamaa, akawa anaiba zingine. Hapo ndipo alifungua mlango wa kutawaliwa na Shetani. Na wewe unaweza fungua mlango Shetani akutawale ama uufunge. Utaufungua tu kwa kutenda hiyo mambo unaonaga tu ni kawaida. Hii ni kidogo. Hii hata nikisema mtu fulani alifanya jambo fulani na hakufanya, hiyo ni kidogo. Hiyo sio dhambi kubwa. Hiyo sio dhambi kubwa kama kuua. Yuda alikuwa anaona, nikichukua tu pesa kidogo nitumie, na anachukua kisiri. Yeye anaona, hiyo sio kitu kubwa, si ingine bado nimeweka mzuri. Hapo akawa amemfungulia Shetani mlango, na akawa Shetani akawa ni rahisi kumuingia na kumshawishi atende dhambi, na akatenda dhambi lenye sasa lilimtenganisha na Mungu milele, akamsaliti Yesu na baadaye akajinyonga kama hajatubu. Naye Yuda akawa ni mmoja wa wale wenye wataingia jehanamu pamoja na wewe kama hutatubu na kukubali Yesu ni Bwana. Sasa uamuzi ni wako, kama utaongozwa na huyu baba wa uongo, mkuu wa giza na mdanganyifu, ama utaongozwa na Yesu baba wa nuru, ambaye hutuonyesha njia za Mungu na baadaye atatupea uzima wa milele. Barikiwa na Mungu, akutendee makuu, akuinue kile chenye huwa hauna, chenye unatamani, atimize matakwa yako na akulinde, ili yule mwovu Shetani asikuone. Tuamini na tuombe. Baba wa Ibrahimu, Mungu wetu, muumba wa kila kitu, wewe tu ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine mwenye tunaamini isipokuwa wewe. Umetuonekania, umetufanya hata tulisikie neno lako kupitia hii mafunzo ya Biblia. Linda mtazamaji na mwenye ananisikiliza, ili asionekane na huyu muovu Shetani, asionyeshwe njia ile mbaya na asitenganishwe na wewe. Muongoze na umlinde. Mwenye ameokoka mdumishe kwako, mwenye hajaokoka Mungu wangu mlete kwako, ili atamani kuitanishwa na wewe Yesu Kristo. Hata nami nionekanie, nilinde na uniongoze. Ni wewe tu mwenye natamania, ni wewe tu mwenye nategemea. Sina Mungu mwingine ila tu wewe. Nionyeshe njia zako, nishike mkono, juu ukiniacha Mungu nitaanguka. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia, na ni katika jina lako kuu Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Barikiwa na Mungu akuinue, akuongoze na akulinde milele. Amen.